Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka viongozi wa kisiasa kuheshimu makanisa kama maeneo matakatifu na kuepuka kuyagawanya kuyafanya kuwa majukwaa ya kisiasa za migawanyiko. Kindiki alitoa kauli hiyo wakati wa hafla kumtawaza Askofu David Mwiti kuwa askofu wa kanisa la Methodist nchini Kenya katika kaunti ya Meru. Hafla hiyo ilifanyika huku pia kukiwa na taarifa kwamba baadhi ya viongozi wa upinzani walikuwa wamepanga kuhudhuria hafla hiyo, jambo ambalo lilizua hofu ya uwezekano wa mvutano wa kisiasa kati ya makundi hayo mhasimu. Katika hotuba yake, Kindiki aliangazia miradi kadhaa ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya kitaifa katika kaunti ya Meru. Aidha, alimkosoa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, akidai kwamba viongozi hao hawana mengi ya kuonesha Wakenya kwa muda wao waliokuwa madarakani licha ya kuikosoa serikali ya sasa.
Out of school, yet he persevered. His determination and
Mimi nataka kuomba wale ambao ni viongozi wa siasa tufanye siasa ya amani. Mtu akikuja hapa aseme ile plan ako nayo, wale walikuwa na viti hapo awali waseme ile walifanya siku ile walikuwa viti. Mambo ya fujo, fitina, that is ungodly. Hii town yetu mabarabara zimeharibika, so we have 3.7 billion shillings ya kutengeneza barabara zote za Meru town. Tunajenga hospitali yetu ya Meru level 5 ambaye tunataka ikuwe level 6. Already tumetoa 1 billion shillings. Contractor anajenga saa hii tunavyoongea. By next year tunataka tupandishe Meru level 5 ikuwe Meru level 6 so that it can treat any disease, from heart disease, from kidney disease to cancer. We are going to treat everybody here in Meru level 6 hospital, which will be upgraded by next year when we complete building what we are building at the moment.
Na kwenye makala yetu ambayo tutakuletea saa 3 leo hii, runinga ya KTN imepata picha za kipekee za sisi.